Pointi hasa tumetoka huko tumekuja kwenye NBC ili kusudi kuinuka zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ambazo tumecheza mechi 9 tumevuna karibia pointi 22. Leo tena tunaenda kucheza na KMC. Kwenye mpira mimi nasemaga mpira ni dakika 90 na matokeo matatu kwenye mpira hutokea, na pia kuna maajabu ya mpira hutokea, timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Lakini leo Simba tumejiandaa dhidi ya KMC ili kusudi kuweza kuvuna pointi 3 walau tusogee walau hata nafasi ya pili. Ukiangalia KMC na KMC na Simba, mimi naweza nikasema ni wahanga wa 5G. Wote leo tunakutana ni wahanga, ni timu ambazo tulitoka kupoteza magoli zaidi ya matano matano. Kwa hiyo leo wahanga tumekutana ndani ya uwanja wa Azam Complex. Leo hii mbinu ndo zitakazoamua matokeo ya leo, kwa sababu ukiangalia KMC na wao soka lao, falsafa zao ni kama za kwetu tu, na wao wana soka lile la sharpness zaidi. Kwa hiyo leo ndani ya dakika 90 ubora wa mbinu za makocha na viwango vya wachezaji ndio vitakavyoamua matokeo. Lakini kama na Msimbazi sisi tumejiandaa zaidi kuvuna pointi za leo, kwa sababu ndizo zinazotusogeza mpaka kufikia nafasi ya pili. Maana lengo letu pia kubwa ni kuchukua kombe hili la NBC Premier League ili kusudi tuweze kufufua matumaini ya wanamsimbazi.
Chama out leo kwenye mechi dhidi ya KMC. Kutokuwepo kwa Chama kunaweza kuchagiza Simba kuwa na madhaifu katikati.
Madhaifu hayatakuwepo. Kwanza naomba nimuongelee Chama. Chama mimi kwa upande wangu nasema hii ni sanaa isiyochuja, ni dhahabu iliyotupwa kwenye matope. Dhahabu ikiwa kwenye matope unahitaji maji mengi sana kuisafisha ili kusudi ing'ae. Unahitaji tu tishu ukaifutafuta kidogo, thamani ya dhahabu itaendelea pale pale. Chama ni mchezaji mzuri sana sana, yani tena sana. Chama mimi nadhani katika watu ambao aliwainspire wapende soka zaidi, mimi naweza nikasema ni mtu wa kwanza. Nilikuwa napenda mpira, lakini ili kusudi kuufuatilia mpira zaidi ni Chama. Ukiongelea vivutio ambavyo viko Afrika, Misri kuna piramidi, mto Naili na mfereji wa Suez Canal. Ukija Tanzania kuna Kilimanjaro, kuna Serengeti na kuna mwamba wa Lusaka. Kile ni kivutio cha kitalii. Yule mtu anajua kweli kweli, yule mtu alishawahi kuwatoa watu wapenzi wa soka ACU na madripu yake. Kwa hiyo mwamba anajua tena sana. Kwa hiyo sijajua ni nini ambacho kimemkuta mwamba wa Lusaka, ila mimi kwa upande wangu naomba viongozi wamalizane naye, kwa sababu yeye football ndo karia yake. Kama kuna matatizo au kama kuna mambo ya mkataba wavunje naye ili kusudi akatafute changamoto sehemu nyingine. Mimi nadhani ndoa za Simba ni nyepesi zaidi kwenye soka kuvunjika kuliko Yanga. Ndoa za Yanga nadhani ni ndoa kama za Kikulia, yani mtu anakuacha lakini bado anakutaka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu pengo litakuwepo, lakini kwa kupitia Benchika, maana kila mtu anayeonyesha nafasi ndio anapewa ili kusudi acheze. Kila mtu anachokifanya kwenye mazoezi ndio anamwambia ukilete kiwe uwanjani. Kwa hiyo mimi asilioni pengo, lakini nimesikitika sana kuhusiana na Chama.
Dimba la Chamazi ama Azam Complex hapa umekuwa uwanja mgumu kwenu kupata matokeo. Leo itakuwaje?
Dimba la Azam kweli, ukiangalia mechi ambazo tumecheza hapa inakuwa ni changamoto sana, lakini tutatumia leo silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Cha msingi leo ni pointi 3 ambazo zinaenda kufufua matumaini mapya kwa wanamsimbazi. Tutapambana kwa jasho na damu ili kusudi tuweze kuvuna pointi 3, kwa sababu kwenye mechi kila timu sasa hivi inataka ikicheza na Simba ionyeshe kwamba na yenyewe ni ya namna gani. KMC na yenyewe inataka kuonyesha kwamba Simba kama tulimbahatisha Wydad, na yeye inataka ionyeshe kwamba yenyewe ni mwamba kwa Simba, ivimbe ili kusudi iweze kumgumia Simba asiweze kukusanya alama 3 kama sio moja.
Kwenye press before match Abdulhalib Molin alisema kwamba anawajua kwa maana amecheza na nyie kipindi yuko Azam, amecheza na nyie kipindi yuko KMC, kwa maana leo mechi haitakuwa na uzito kwake kwa sababu anawajua tayari.
Molin anaenda kucheza na kocha mgumu, yeye anaijua Simba lakini ajui falsafa za Benchika. Benchika ndio kocha mwenye falsafa zaidi ya 51. Katika zile falsafa 51, Benchika sasa hivi nadhani ametumia kiwembe au kisu. Kwa hiyo ana falsafa nyingine za mpira kama falsafa 50 ambazo ni za Kireno. Benchika anatumia sana falsafa za Kireno, Wareno wanasema ojogo bonito, ndio soka ambalo analitumia Benchika. Kwa hiyo Benchika ana mbinu nyingi sana. Benchika ni kocha ambaye ana CV kubwa sana na anajua namna gani ya kuweza kusoma mchezo. Huko tunakoendelea nadhani kwenye more boxing tunaweza tukamuona Louis Mixon anapigana ngumi kwa kupitia Benchika. Benchika anafundisha mpaka ngumi. Kwa hiyo kupitia Benchika tutaona vipaji vingi sana, na amesema kwamba hakuna mchezaji ambaye ataondoka. Kama huna kipaji hichi, hata rugby pia kocha ana uwezo wa kufundisha.
Kila kwenye mechi kuna namna ambavyo unaingia, unasema unaingia na roho ya ushangiliaji, fighting spirit ya ushangiliaji. Dhidi ya KMC leo hapa Azam Complex, Unaingia na roho gani uwanjani?
Bwana, hapa leo nimekuja na vijana wangu kama 20, nadhani utawaona pale ambao tumeshakata tiketi, tumeshazigawana, nitakaa nao pale nadhani kwenye mzunguko ule tutatengeneza kajukwaa ketu ambako ni zile fujo zisizoumiza tutafanya pale, tutashangilia mwanzo mwisho. Nadhani utatuona kule upande wa mzunguko tutakuwa na wale vijana wa kazi. Kwa hiyo spirit fight ile itatumika leo kumuua KMC. Tunachohitaji Simba ni pointi 3 tu, maana ukiangalia kwenye ligi ya mabingwa huko tumeshacheza, hakuna kitu ambacho tunawadai wachezaji. Nadhani tu mapato ya leo ya KMC tukishakusanya ndio tutaenda kumlipa Onana na Ayubu Lakled, nadhani ndio watu pekee wanaotudai.
Kwa kumalizia tu, uhuru ambao mnautumia kama uwanja wenu wa nyumbani umefungiwa. Taifa hivyo hivyo pia mpaka mwakani mwezi wa 10. Azam Complex unawafanyie kwa muda huu?
Unajua unapokuwa mwanajeshi uchagui silaha au uchagui vita kwamba hii ni vita ambayo natakiwa nipigane na mtu fulani. Huo ni unakuwa ni udhaifu. Ili kusudi uwe mwanajeshi imara, vita inatakiwa upigane kokote, vita inatakiwa upigane mahali popote, pawe pana ugumu kiasi gani, wewe cha kuangalia ni zile mbinu zako nzuri za kuweza kuishinda vita. Inategemea vita yenyewe unapigana namna gani. Kwa hiyo vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba anatakiwa waoneshe wanajeshi wao kwamba bado wako imara, sehemu yoyote wanaweza kushinda.
Shukrani William.
Asante pia.